Kumekucha, kumekucha. Tuendelee kumsifu Mungu mahali hapa. Ilikuwa ni hatua ya kumsifu Mungu ya kwanza. Tuende hatua ya pili ya kusikiliza uimbaji. Asante wana praise team, mko vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Hebu ongeza vigeregere kwao.
Amen.
Nitawahitaji tena baadaye, msijali. Kazi yenu bado ni kubwa. Hebu ongeza vigeregere kwa Jehova Baba yangu aliye mbinguni aliye hapa. Hivyo vigeregere vya MC Sauti ya Radi, nataka vigeregere vya Yesu. Woo! Kumekucha, kumekucha. Basi hatua inayofuata ni hatua ya uimbaji. Ni hatua ya uimbaji sasa. Tuende kusikiliza uimbaji. Jamani amina. Jamani amina. Unabarikiwa kama mimi au bado? Unabarikiwa kama mimi au bado? Sasa kuna mtu angu anafika hapa sijaona tabasamu yake. Hebu tabasamu naona wewe! Mpaka mchungaji Tony katabasamu huko vizuri sana rafiki yangu. Hebu vigeregere tena kwa Yesu. Yaani mpaka unatabasamu kichungaji huko vizuri sana. Tuendelee kumsifu Mungu mahali hapa. Sasa wakati huo nitamkaribisha mwimbaji binafsi anaitwa Vedatus. Kama upo tafadhali. Okay, wakati Vedatus anaweka mambo sawa, naomba nimuite mwingine anaitwa Falcon. Kama upo karibu sana, tunamwimbia Mungu. Ongeza makofi sana kwa Falcon, makofi mengi kwa ajili yake. Hebu ongeza makofi tena mengi kwa Yesu. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Wakati mtumishi wa Mungu Falcon anaimba, Vedatus anaweka mambo sawa. Wakati huo wanakwaya wengine wanazidi kukamilika, maana bado wengine wachache, wengine wako njiani wanakuja kwaya mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Ndio maana naanza na waimbaji wa Mungu wanaomsifu Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili. Tukianza na mtumishi wa Mungu Falcon, yuko vizuri, si ndio? Hebu ongeza makofi kwake basi, makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Yeah, hallelujah.
Wakati huo Vedatus anaweka mambo sawa.
Haleluya. Haleluya. Amen. Basi jina langu ni kama la Kiingereza kidogo. Ninaitwa Faniko. Faniko, Faniko. Haleluya. Amina. Basi nitakwenda kumtukuza Mungu na wimbo unaosema Yesu ni nuru. Haleluya. Yesu ni nuru, ukimpata anayangaza maisha yako. Ninajua namna Yesu akiingia kwa mtu anavyofanya. Kwa hiyo ninayo mengi, lakini usikilize ujumbe wa Bwana. Haleluya. Karibu DJ. Watu waliokaa katika giza wameuona, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti watu waliokaa katika giza wameuona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti Yesu ni nuru, ni nuru ya kweli maishani mwetu. Ukimpata atayangaza maisha yako. Yesu ni nuru, ni nuru ya kweli maishani mwetu. Ukimpata atayangaza maisha yako.
Makofi na vigelegele kwa Yesu ambaye anatuangazia kwa jua la neema. Haleluya.
Nasi tulikuwa tumefungwa wala hatukujua, tulifanya mambo mengi maovu ya kumkosa Mungu. Tulikunywa tukalewa tukijua ni starehe, tulifanya mambo mengi maovu na machukizo kwa Mungu. Lakini Yesu alipogonga mioyoni mwetu, aliingia akatuangaza, sasa tunaona. Uchawi ni mambo ya giza, leo tunatambua. Uzinzi ni mambo ya giza, tena chukizo kwa Mungu. Uvutaji madawa ni mambo ya giza, leo tunatambua. Wizi ni mambo ya giza, tena chukizo kwa Mungu.
Ametuangazia.
Oh, Mwokozi Yesu. Eh, Baba. Ametuangazia. Oh, huyu Mwokozi Yesu. Eh, Baba. Ametuangazia Baba. Ametuangazia. Eh, Mwokozi Yesu. Eh, Baba. Ametuangazia. Oh, ametuangazia Yesu. Oh.
Yesu ametuangazia, ukimpata yeye umepata vyote. Hebu ongeza makofi mengi sana. Farko, ongeza makofi mengi sana kwa mwimbaji mzuri anayemwimbia Yesu. Uko vizuri sana, unastahili maua yako. Hebu tumpe maua yake tena. Hebu wivu wewe, mpe maua yake, maana ameimba vizuri. Jamani, haleluya. Basi naomba nimlete Vedatus. Hebu ongeza makofi na vigeregere kwa ajili ya waimbaji hawa wazuri. Vedatus anasema bado wimbo uko njiani, ukifika basi tutamuita. Jamani, haleluya. Ay, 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 ay. Sasa naomba niwaalike CMF kutoka Agape. CMF kutoka Agape. CMF kutoka Agape kwa mwangalizi wetu wa section hii. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Najishangilia wenyewe. Hebu ongeza makofi tena kwa Yesu. Wape maua yao mengine tena. Jamani, haleluya. Kibugumo kumekucha, si ndio? Hebu ongeza makofi tena mengi kwa Yesu kwa ajili ya CMF kutoka Agape. Mko vizuri. Haya. CMF kutoka Agape. Agape fresh. Wakati Agape wanaimba, CS KGC mnaweka mambo sawa.
Hebu ongeza mengi kwa ajili yao. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya CMF. Hebu ongeza makofi mengi kwa ajili ya CMF. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mwana CMF, mwenyekiti mwenyewe wa CMF huyu. Hebu ongeza makofi mengi kwake. Unamwonaje zikakaa CMF eh? Hiyo kaunda suti ya hela hiyo. Haleluya! Hebu ongeza makofi mengi KGC. CS KGC tunaomba tafadhali tufanye chapu. Jamani haleluya. Hao ni watoto wa baba Pastor Jeremiah Ndaki. Jamani haleluya. Wanaimba hao. Makofi mengi kwao tafadhali. Hao jamaa wanaimba mpaka wanatisha. Jamani haleluya. Kama hujui bora kama mstari wa nyuma. Hawa. Hawa hawafai hata kwa kurumwagia. Ongeza makofi mengi. Jamani haleluya. Wanaimba hao, najua vizuri hao. Watoto wa baba yetu Mchungaji Jeremiah Ndaki kutoka Kigamboni Gospel Campaign KGC. Haleluya. Wanapendeza wapendezi? Acha wivu, wape maua yao basi, usikae kimya na wewe. Hebu ongeza shangwe kwa ajili ya Yesu. Wape Naomi, iko vizuri sana, kapendeza. Yes, namna hiyo. Aha. Karibu tuwasupport, ukae kwa nyuma kule.
Baba mmoja na wana wawili, yule mdogo kataka sehemu ya mali, kaondoka hadi nchi ya mbali, katapanya mali kwa namna mbalimbali, akaishiwa. Baba mmoja na wana wawili, yule mdogo kataka sehemu ya mali, kaondoka hadi nchi ya mbali, katapanya mali kwa namna mbalimbali, akaishiwa. Bwana mmoja kampeleka hadi shambani, akalishe nguruwe, akamuacha wala hakumjali, kabaki peke yake, hana mavazi, pia njaa kali, katamani makombo ya nguruwe. Bwana mmoja kampeleka hadi shambani, akalishe nguruwe, akamuacha wala hakumjali, kabaki peke yake, hana mavazi, pia njaa kali, katamani makombo ya nguruwe.
Ndipo alipowaza moyoni mwake, wafanya kazi wangapi wanakula kwa baba na kusaza. Ndipo alipowaza moyoni mwake, wafanya kazi wangapi wanakula kwa baba na kusaza. Ndipo alipowaza moyoni mwake, wafanya kazi wangapi wanakula kwa baba na kusaza. Ndipo alipowaza moyoni mwake, wafanya kazi wangapi wanakula kwa baba na kusaza. Nimwangukie na nisamehe, anifanye kufanya kazi wake. Nimwangukie leo anisamehe, anifanye kufanya kazi wake. Nimwangukie anisamehe, anifanye kufanya kazi wake. Anifanye kufanya kazi wake. Nimwangukie leo anisamehe,
Jameni, wajameni, wajameni. Hebu ongeza vigeregere kwa ajili yao. Roho Mtakatifu na kanisa, chap chap. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Unayebarikiwa nyosha mkono mmoja juu nikuone. Hebu ongeza wa pili unyoshe juu nikuone. Hebu ongeza makofi kwa Yesu anayetenda kwenye viwanja hivi. Naomba nisikie shangwe kwa Baba, vigeregere na miruzi kwa Yesu. Bado hawajasemaje? Bado hawajasema mpaka wafanyeje? Mpaka waseme. Haleluya! Wachawi wapigwe wasipigwe? Wadundwe wasidundwe? Hebu wadunde kwa vigeregere na shangwe basi na vigeregere. Hey, karibu Roho Mtakatifu na kanisa. Watoto wa mchungaji wetu kiongozi mchungaji Josephat Makori wanaimba hao. Karibu sana. Wape maua yao basi. Wakiongozwa na mwenyekiti wao dada na tabasamu muda wote, safi sana. Woo! Aha. Kama wataki vile wewe utaki au?
Ni ahadi yetu pamoja na wana wetu na wote waaminio.
Nguvu ya Roho Mtakatifu
Makofi mengi na vigeregere kwao. Wanaimba hao. Hebu wape maua yao tena vigeregere vingi basi na wewe. Wakati wa mara Kisarawe tu. Kwa hiyo kutoka Kisarawe tu tafadhali karibu kwa mchungaji wetu Anthony Yona. Karibu sana kwaya kutoka Kisarawe tu wanapokuja kumwimbia Mungu. Jamani, haleluya. Wakati wanakuja ongeza makofi na vigeregere, sio vigeregere na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Wanaimba hao. Hebu ongeza makofi basi kwao. Wanapendeza wapendezi. Kauli mbiu yetu ni ile, wape maua yao. Yes, kwa Yesu raha wewe. Wakazi wa Kibugumo bado hamjachelewa. Karibu katika tamasha la kumsifu Mungu. Tunamuinua Mungu mahali hapa, karibu watu wote. Jamani, haleluya. Tumeweka tamasha hili nje ili wote mpate kushiriki. Watu wa kabila zote, watu wa dini zote. Tunayemuinua ni Mungu tu peke yake. Kicheko cha Kiingereza hivi ni shafaru. Hebu ongeza vigelegele kwa Yesu. Woo!
Nipate wapi rafiki wa kudumu siku zote, hata kama nina shida yeye ananisaidia. Nipate wapi rafiki wa kudumu siku zote, hata kama nina shida yeye ananisaidia. Wapo wengine rafiki, hasa ukiwa na pesa watanyenyekea kwako, tena watakupenda sana. Lakini ukiishiwa, watakukimbia wote, watakaa mbali nawe. Tupate wapi rafiki wa kudumu siku zote, hata kama nina shida yeye ananisaidia. Nipate wapi rafiki wa kudumu siku zote, hata kama nina shida yeye ananisaidia. Wapo wengine rafiki, hata ukiwa na pesa watanyenyekea kwako, tena watakupenda sana. Lakini ukiishiwa, watakukimbia wote, watakaa mbali nawe.
Usihangaike sana, rafiki umempata. Usisononeke sana, umempata. Bwana Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alijitoa mwenyewe awe rafiki yetu mwema. Bwana Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alijitoa mwenyewe awe rafiki yetu mwema. Kama ukimpokea, kama ukimkubali, yeye hana ubaguzi, ni rafiki wa ukweli. Kama ukimpokea, kama ukimkubali, yeye hana ubaguzi, ni rafiki wa ukweli.
We baba, njoo kwa Yesu. We kaka, njoo kwa Yesu. We dada, njoo kwa Yesu. Anaponya Bwana, anasamehe dhambi, njoo kwa Yesu. Anaponya Bwana, anasamehe dhambi, njoo kwa Yesu. Yesu ni rafiki mwema maishani mwako. Yesu ni rafiki mwema maishani mwako. Yesu ni rafiki mwema maishani mwako. Yesu ni rafiki mwema maishani mwako.
Usihangaike sana, rafiki umempata.
Na shangwe kwa Yesu. Hao ni kwaya kutoka Kisarawe tu jamani, haleluya. Wako vizuri. Jonathan, karibu sana kwa ajili ya wimbo. Jonathan Meshak, karibu kwa ajili ya uimbaji. Hebu ongeza makofi na vigeregere. Ongeza makofi kwa Jonathan, makofi mengi. Jamani, haleluya. Lakini wakati Jonathan hajaimba niwape tangazo moja. Yaani hivyo ulivyokaa hivyo, unavyoniona umekaa, si ndio? Ulivyokuwa unaimba hivyo, si ndio? Mpaka sasa uko online. Haleluya! MC Sauti ya Radi dunia nzima wanamuona. Unaona bara pale? Hebu angalia pale. Yaani upo online, wapo watu wanataka ukiandika nini? Ama Christian Center, wacha maneno. Kwa hiyo tuko online. Kama mwanangu hajakuonekana kwa TV, sasa hivi uko kwenye TV kule watu wanaona. Karibu sana Jonathan.
Haleluya. Haleluya. Bado sijasikia. Bado sijasikia sema amen. Wanaolindwa na Yesu makofi matatu. Sikia, wanaolindwa na Yesu makofi matatu. Hey, wanaolindwa na Yesu makofi matatu. Weka vigelegele kwa Yesu. Wangapi fahari yao ni Yesu? Inua mkono wako namna hii. Hebu tuone namna hii. Watu tuko live, tuko live, tuko live wote. Ehe.
Usitegemee mwanadamu, anaweza kubadilika. Amelaniwa mtu yule ategemeaye mwanadamu, amfanyaye kinga yake, moyoni amemwacha Bwana. Mungu wetu si kiziwi, omba yote utapewa. Amfanyaye kinga yake, moyoni amemwacha Bwana. Mungu wetu si kiziwi, omba yote utapewa. Wengine wanasifu disco, wengine wanasifu makaburi, wengine wanasifu dini, wengine wanasifu mitume, wengine wamsifu shetani, wengine wanasifu Freemason. Ila mimi nakusifu Yesu, lakini mimi nakusifu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu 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 Yesu. Wewe fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani nani? Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu.
Weka gelegele kwa Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Kuna mtu anajiuliza kwa aje hii? Leta waonyeshe kidogo, muda wake bado. Hebu ongeza makofi mengi na vigelegele. Na vigelegele. Hebu ongeza makofi mengi tena kwa Yesu. Wewe darasa ni wewe. Nimekuja waonyeshe, nitamrudisha tena jamani. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Basi sasa naomba niwarudishe tena KGC. Wanavyofurahi sasa. Hebu ongeza makofi mengi na vigeregere. Nikupe moja. Walinifuata nikajifanya kama hakuna nafasi, walikuwa shanuna.
Hebu ongeza vigeregere tena kwa ajili yao. Wanaimba hao. Vigeregere vingi tena kwa ajili yao. Wakati wanaimba, Efraim aka Baba Christina naweka mambo sawa.
Aha. Hebu ongeza makofi na vigeregere kwao. Asante sana kutoka KGC Pastor JJ. Karibu kwa ajili ya uimbaji. Aya, asante. Naona anavyokuja kikazi sasa. Iga ufe. Hebu ongeza makofi na vigeregere. Huyo ndo Pastor JJ. Wakati anaimba oh. Kuna mtu alikuwa nimemuita Efraimu kwanza nishamruka. Basi Efraimu akitoka ujiandae Efraimu au Baba Christina. Shakusahau.